Hapa namuona na dela.
Kama wewe unajua kwa kuna changamoto kati ya bibi harusi na bwana harusi za chini chini. Kwa hiyo alivyonigomea tu pale kwenye makeup, hataki harusi. Mimi ningevaa vipi? Hiyo nguo naivaaje?
Shemeji Pili, unahisi shida ilikuwa ni nini mpaka bibi harusi alikuwa hataki harusi?
Bwana harusi ana shida gani?
Ni siri nzito. Ni siri nzito kiasi kwamba ujue mambo ya familia tuwezi kuyaweka hadharani, lakini kiukweli bi harusi aligoma na tukawa tunasuluhisha mpaka kwa loud speaker, simu zimeunganishwa tano, wote tuko loud speaker. Mpaka kuna mtu akaongea Kiruga kutoka kwao.
Kutoka kwao?
Wewe unafikiri masiala, kumbe unaye kuna baadhi ya Kiruga anakijua.
Kuna kitu anakijua shemeji.
Yaani kwenye kuongea Kiruga kuna vitu vingine akawa anavitafsiri anasikia. Nikashangaa amejibu tu.
Ila unajua kikubwa tunamshukuru Mungu, jambo lime mpaka bwana harusi kufika kanisani na bibi harusi kufika kanisani. Tuseme tunamshukuru Mungu kwa sababu kulitokea kama ni nguvu za giza, hatumuelewi bwana harusi kaanza kulia jana, leo bibi harusi namsubiri kwenye makeup, kabadilika hataki kuolewa. Kwa hiyo mikanganyiko, lakini wote wamo ndani. Sisi roho imetuliwa, tunasubiri tu pale mwenye kipingamizi. Wakisema mwenye kipingamizi, ukisikia kuna mtu akasema mimi, mrukie kichwa cha ng'onda.
Sawa, haina shida. Ngoja tumalize kwanza nani.
Sawa.
Sawa bana.
Ngoja tumalize kwanza.
Kama nilivyowaambia bana, kutoka kwenye harusi hapa ya Lingo tumepata maneno mengi, tumepata mazungumzo ya Tini, pia shemeji yetu Tini, mke wa Tini, naye alizungumza ya kwake kuhusiana na pingamizi ambayo ilimsababisha bibi harusi kuweza kukataa kuolewa na kutofika kanisani, lakini amefika na tunaenda kusubiria Masanja akiwa kama
Ili ujue ndio linakuwa na hofu kubwa sana. Ukitoka hapo ukirudi kule kanisani na kukaa hapa, mama kata keki, chukua champagne, mpe huyo kinywaji, inakuwa hili kidogo rahisi, lakini huku kwa sababu hapa ndio kuna sema nani mwenye kipingamizi jamani?
Ndio maana unatuona tumekaa hivi hai hai.
ndo kiongozi wa harusi hii ili tueleze.
Huyu ndo baba wa familia.
So unavyoona tutaenda kuyaona mengi, tukaangalie nini ambacho kinaendelea. Mimi inasemekana kuna mtu wa pingamizi
Yaani kaja Pili.
Yaani
yuko hapa ndani.
Kaja Pili.
Mimi sijui ni nani ambaye anaenda kutoa pingamizi hapo.
Kanisani na dela. Uone kama shughuli na eka eka.
Twende tukamsikilize. Tini amesema na mke wake kwamba kuna mtu ambaye atakuja kutoa pingamizi.
Yaani tuna eka eka za kutosha. Huyu asubuhi kukunjana kurupu kurupu, alitakiwa akafanya makeup saizi hapa aje ameng'aa, ameshine, ameingia humo ndani.
Hatujui ni nani, twende tukasubirie. Hii harusi.
Lakini kwa sababu jambo ni letu, tukamwambia oya wewe, achana na hayo mambo.
Natamani kutusalimia pia hakuna shida juu ya jambo hilo. Karibu sana mwanangu Jacob.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi baba yangu wa kiroho sina mengi zaidi ya kukushukuru sana, lakini pia nishukuru uongozi mzima wa kanisa, lakini niwashukuru sana waumini wangu, waumini wenzangu, lakini pia nikushukuru mama mchungaji, lakini pia nishukuru familia yangu.
Amen. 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 Hallelujah.
Nawapenda sana, nimefurahi kuwaona, nimefurahi zaidi kumuona mamangu mzazi na kupenda sana mama yangu.
Amen. Makofi kwa mama jamani.
Nilikuwa siku zote na kuombea mama yangu kila ifikapo saa 10 za usiku, Mungu akupe maisha marefu zaidi uje kushuhudia tukio hili.
Wow.
Lakini pia naamini kwa kumwomba Mungu, Mungu atakupa neema zaidi, utakuja kushuhudia hata ndoa za wajukuu zako katika jina la Yesu Kristo.
Wapi makofi kwa Yesu?
Lakini pia niwashukuru marafiki zangu wote, kushukuru kakaangu Tini White kwa kuweza na bosi wangu Pili na wote marafiki zangu wasanii kwa ujumla, siwezi kuwataja moja moja, nawapenda sana. Mungu awabariki. Na tamani pia wote marafiki zangu muokoke ili tuwe kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo.
Wapi makofi kwa Yesu?
Nawapenda sana. Sina mengi, nawapenda sana.
Amen.
Tini, uokoke kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Karibu bibi harusi. Galau wasalimie watu wa Mungu. Kuna watu hawaamini kama bibi harusi anaongeaga, wasalimie tu wasikie sauti mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, lakini pia napenda kuwashukuru watu wote mliohudhuria hapa kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Sina mengi zaidi ya kuongea, ila pia naomba Mungu azidi kuwalinda na awabariki sana.
Wapi makofi kwa bibi harusi? Haleluya. Lakini mwanangu Jacob amesema mama yuko. Mama, karibu hata utusalimie. Tunajisikia vizuri kwamba uko katikati yetu. Haleluya. Makofi kwa mama. Mama, mama. Mama huyo. Mama anasema mimi natoa haki tu mwanangu, sitaki mambo ya kuongea, nimefurahi. Umeniheshimisha. Ni jambo la heshima hili kwa wazazi. Kwa vijana ambao hamjaoa, mjue mnawanyima wazazi furaha ya namna hii.
Bosi wake Pili, kama unalo neno la kusema kwa niaba ya familia kubwa ya Kitimtimu. Where is Pili? Sawa, anashughulikia vitu vingine, lakini yuko tini atawakilisha kwa niaba ya familia nzima ya Kitimtimu. Karibu sana mwinjilisti mtarajiwa.
Ya Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Kwanza nina furaha sana kwa lile ambalo tumelikusudia limetimia.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Na tuwashukuru wote ambao mmefika katika ibada hii ya ndoa ya ndugu yangu RINGO, lakini pia natoa shukrani za dhati kwa Kitimtimu na kamati ya wachekeshaji ambayo tulifanya kwa ajili ya uhamasishaji mpaka hili linatimia.
Amen.
Kwa wale wote waliotuchangia tunasema asante, na ndugu zangu waandishi wa habari, najua tutazungumza mengi kwa tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru sana, asante sana mchungaji, asante wote na wote waliokuwepo huko wanatuangalia na washukuru.
Amen.
Yaani mimi nitatoa asante leo mpaka mwisho. Shukrani.
Amen. Tuongeze makofi mengi kwa Yesu. Hallelujah. Now, baada ya hapa niwakaribishe sana kwenye ibada zetu ambazo zinakuwepo kwenye kanisa hili. Jumapili tuna ibada hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 8 mchana. Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 na Ijumaa saa 10 jioni mpaka saa 12. Tunafuraha kwamba mpo na sisi mahali hapa. Waandishi wa habari karibuni sana, tunawapenda, lakini muoe. Wengi waandishi wa habari hamjaoa, so angalau mmekanyaga mahali hapa. Mungu awape neema ya kuoa. Sawa sawa, waandishi wa habari. Na wengine waandishi wa habari mmekuwa mkitumia mic zenu kutongozea kwa kigezo cha wewe ni mwanahabari na haumuoi huyo mtu. Mmekanyaga leo mahali hapa, Mungu atakupa mke katika jina la Yesu.
Amen.
So ninawapenda, karibuni tena Free Church. Mungu wangu awabariki. Tafadhali Pastor Mwakabana anaweza kuja kuahirisha ibada hii. Wakati huo huo Shemasi kiongozi atakuja kusimamia ratiba ya kuwaruhusu maharusi. Mungu awabariki sana.
Pigie Yesu makofi wakati baba askofu anarudi kwenye kiti, na kwa heshima kabisa mbele za Mungu tunaweza tukasimama ili tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii nzuri ya ndoa. Hebu mpigie Yesu makofi kwamba tukio hili limefanyika kwa utukufu wa Mungu. Yes, nafikiri shemasi kiongozi atakapokuja atamkaribisha mtu wa kualika ukumbini na ni wapi. Mimi nimepewa kazi ya kuomba. Hebu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Tunakushukuru Mungu ambaye ulianzisha madhabahu hii ya Philly Free Church. Hatimaye ndugu yetu Jacob leo ameweza kupata mke kwenye madhabahu hii. Asante kwa wote ambao wamekanyaga kwenye